Kaambia ah. Kwa hiyo unaweza ukaniambia yule mzee ana miaka mingapi tangu kafika huko? Akaambia mzee ni muda mrefu sana.
Mm.
Akaniambia mume wangu, siwezi kukudanganya, mzee ni muda mrefu sana sana sana. Yaani kama ni huko huko kwao huko tangu kafariki
Mm.
basi ni miaka mingi, wameshasahau na kusahau.
Sawa.
Hata kama ni mtoto wake basi na imani sasa hivi hata atakuwa na wajukuu
Mtu mzima.
mzima. Nikamwambia na kwa nini nafasi haikupata mtu kwa haraka haraka? Akaniambia huyu mzee alikuwa ni hatari sana.
Okay.
Maana alikuwa ni mganga.
Mm.
Unapokuwa mganga unatakiwa utibu watu aina mbalimbali, na unatibu watu waliorogwa, na mwingine anaweza kaja kalogwa, anatakiwa afe.
Sawa. Mm. Mhm.
Kwa hiyo anapomwangalia kwenye ramli zake pale anaona kabisa huyu ni wakufa,
Anaona.
anaona kwamba huyu kambini wanamhitaji.
Mm.
Kwa hiyo atafanya anavyojua yeye, mwisho wa siku yule mtu ataweza kupona.
Mm. Okay.
Lakini yule mtu watu akimchukua akamwonyesha kwa mganga mwingine au kwenye ibada zingine, yule mtu huwa anapona.
Sawa.
Kwa hiyo ndio utakuwa ufanye hiyo kazi, utaletewa watu aina mbalimbali, utajua huyu ni wakufa.
Mm.
Kama huyu ni wakufa kambini na kambi inamhitaji, inabidi ufanye hivyo. Na kama kambi inakuwa kambi inamhitaji alafu wewe unataka uchukue cheo zaidi uonekane, basi huna budi ya kwenda kambini kuwaomba.
Mm. Okay. Sawa.
Yaani usione mtu kaenda kafika sehemu anataka kufa, huyu ni wakufa kabisa.
Mm.
Wewe mganga anataka aonekane jina likue.
Ndio.
Huwa anaenda kambini pale anaomba, jamani huyu mtu naombeni mumwache. Kwa hiyo onekane mimi nimemtibu kafanyeje?
Nimepona.
Kampona. Kwa hiyo ataenda kuleta na wengine kutangaza jina langu liwe kubwa zaidi, wapate kuja watu na watu.
Ah.
Ndio maana si mganga fulani maarufu sana. Ah, ukienda kwa mganga fulani unaumwa, lazima upone.
Okay. Kwa hiyo kumbe sasa hapo inavyokuwa ni kwamba sio yule mganga anakuwa amemsababisha yule apone, isipokuwa ni ile sehemu yao ya uchawi wameamua kumwacha huyo mtu.
Apone ya.
Ah,
Ili jina la huyu liendelee kukua, huyu mganga.
kukua. Ya, sawa.
Na linapokuwa jina lake wanakuja watu aina mbalimbali.
Mm.
Kama ndivyokuambia, wachawi wapo wengi.
Mm. Sawa.
Wachawi wapo wengi sana.
Mm.
Na kila wachawi wana kundi lao. Ila huwa tunajuana tu kwa ishara.
Sawa.
Kwa hiyo atatoka kwa mtu kalogwa,
Mm.
ataletwa kwenye kilinge changu, labda mimi nataka nimtibu.
Ndio.
Kwa hiyo katika ile kumtibu nitaangalia, nitajua huyo kalogwa kutoka kambi fulani.
Mm.
Kwa hiyo itabidi mimi nilivae bomu sasa, kwamba ili mimi jina langu liwe kubwa na liwe maarufu, basi inabidi huyu mtu apone, japokuwa ile kambi inamhitaji.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nitatoka nitaenda kwenye ile kambi pale, nitafika nitaongea nao, na kama ni fine watanipiga, ndio siwezi kuzikataa.
Mm. Sawa.
Basi hawa ndugu zake nitawaambia walete mali za aina mbalimbali, ili mradi tu kupata kulipa fidia ile kambi itakuwa imenituma, ili twende sawa, ili mtu wao apate kufanyeje, kupona.
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo wale watu wataleta zile mali, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, kama ni nini, kama ni damu, mimi nitatoa, nitaipelekea ile kambi kule, basi wataniachia yule bwana.
Mm. Mm.
Kwa yule bwana mimi nitakuwa naonekana namtibu kwa madawa, lakini yule bwana atakuwa ameshachua siku nyingi sana.
Sawa.
Kwa hiyo ule ugonjwa mimi nitakuwa nautoa taratibu taratibu mpaka mwisho wa siku mtu afanyeje? Atapona.
Sawa.
Kwa hiyo akishapona, kwa hiyo tayari mimi ninakuwa mganga mmoja maarufu. Najulikana, watu wanaamini kuna mganga fulani apona.
Watu wanaamini. Okay. Mm.
Na ukienda unaumwa lazima upone.
Okay.
Na hii nataka nielezee watu wanielewe.
Mm. Mm.
Mimi naizungumzia masuala ya mtu kulogwa, uchawi.
Okay.
Sio utajiri, uchawi.
Uchawi.
Wewe mtu aliyelogwa, kama umelogwa ndio yake inakuwa hivyo.
Mm.
Usione mtu kalogwa, kaenda sehemu mara kapona, kamsifu yule mganga.
Mm. Mm.
Mganga fulani noma bana.
Eh.
Ni kweli ni noma kwa sababu tayari kaishaenda kambini kule na kawaomba sana.
Mm.
Wewe unaona ni noma, lakini anakuza nini?
Mm.
Jina.
Jino. Hebu niulize swali. Dawa za wachawi na waganga ni hizo hizo moja?
Dawa ni zile zile.
Mm.
Dawa za mganga na mchawi ni zile zile.
Wanatumiaga vitu hivyo hivyo?
Vitu hivyo hivyo. Sema tu kuna manjonjo huwa yanaongezeka pale basi.
Mm.
Lakini dawa zote ni za aina moja.
Kwa hiyo ni kaujanja fulani ambako waga wanakafanya kama waonekane yako makundi mawili.
Ni ka ujanja fulani. Ya.
Kuna kundi la mganga,
Na kuna kundi la mchawi.
ila wote kumbe ndani yao ni mmoja,
Yaani mganga yoyote yule.
ni mchawi. Na ndio maana anaweza kudhibiti uchawi.
Na ndio maana atakadhibiti uchawi.
Na sawa. Sawa, ehe.
Basi Yule mwanamke alivyonifafanulia vile,
Mm.
nikabaki na swali moja ilikuwa inaniumiza kichwani, nikamwambia je, maana nikiingia kwenye uganga basi mimi masuala ya kupaa tena ndio yanakuwa hayapo.
Mhm.
Akanambia mume wangu, tena ukiwa mganga ndio unapaa mara mbili ya huyu hapo ulipo.
Okay.
Nikamwambia kwa nini, inawezekana vipi?
Mm.
Akanambia kwanza unapoanza kwenda kumtibu mtu, mtu anakuwa anaona wewe uko katika design ya uganga, uko kamili, lakini wewe uko pale uko katika mazingira fulani ya uchawi kabisa, una uchawi umevaa unatembea nao.
Mhm.
Ndio maana unapoenda kumuosha mtu njia panda, mtu anaona kabisa niko na mganga, lakini pale wewe mganga uko mara mbili.
Sawa.
Yaani pale ndio umejiandaa na zana zako zote, uko kamili, chochote kile kikitokea, yani unapoona kama unapotea, hata kama ni mchungaji anakuja kupiga maombi unapotea pale pale.
Okay, okay. Mm.
Basi yule mwanamke alivyozungumza vile, basi mzee nilitamani ghafla kuingia pale.
Mm. Ah, okay.
Nikamwambia basi mke wangu amemaliza, mimi nafasi lazima nifanyeje?
Mm.
Nichukue.
Sawa.
Basi nikatoka.
Mm.
Nikarudi kwa ule mzee kule. Ili kwenda kumuelezea bwana nimefanyeje? Nimekubali.
Mhm.
Nafika
Mm.
yule mzee anaambia mpaka mke wako akushauri ndio ukubali.
Mhm.
Kwa mimi uniamini tena. Nikamwambia mzee sikiliza.
Mm.
Mimi huko niliingia ingia tu. Tena niliingia kwa ajili ya mwanamke.
Yeah. Mhm.
Kale kangoma alipokuwa anakacheza ndo kanitamanisha.
Ndio. Mm.
Yule mzee akacheka akanambia sio kwa ajili ya yule mwanamke. Nimekuelezea hapa nyuma kwamba wewe ulionekana,
Mm.
damu yako ilionekana kabisa inapenda haya mambo.
Ndio.
Na tulijua tu ipo siku utakuja, japo utazunguka kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Mbona mimi nimefariki miaka mingi sana. Hapo naona kwa nimezeeka.
Mm.
Nikamwambia hapana. Vile nilivyokukuta ndio vile vile. Akaniambia basi tuko nasubiria mtu kuja kwa nafasi yangu.
Okay.
Akaniambia yeye kwa sababu umeshafika na umekubali, basi huna budi ya kupokea kile nilichokuwa nimekupa.
Mm.
Basi mzee mimi nikanyosha mkono.
Mm.
Kanyosha mkono. Akachukua kile kitu akaniwekea, nikafunga mkono wangu,
Mm.
nikakihifadhi. Basi ilipofika saa 6 usiku kama kawaida ilipigwa filimbi ya wachawi, kuitisha wachawi wote.
Mm. Mhm.
Kulikuwa kuna sehemu kuna uwanja ambao tulikuwa tunapenda kukutania.
Mm.
Usione kama mtaani kunakuwa kuna uwanja watu wanacheza mpira. Kama ule uwanja hujazindikwa mzee, basi moja kwa moja huwa ni kituo.
Ah, kituo.
Huwa ni kituo cha wachawi.
Okay.
Maana hata wachawi usiwaone hivyo, na wenyewe wana mambo yao huwa yanafanyika usiku
Mm.
mengi sana. Kama unavyoona kuna kwa mchana watu tunatembea na kule inakuwa hivyo.
Mm.
Basi ilipigwa filimbi ile. Pale kulikuwa kuna ua, kuna limti refu sana kwenye ule uwanja wa mpira.
Yeah.
Basi
Mhm.
tukaenda tukakutana pale. Watu walikuwa wakicheza, wengine wakifurahia sana.
Mm.
Basi kafika pale watu wakaanza kutambulishwa. Basi mimi nisogezwa mbele.
Okay.
Nisogezwa mbele, nikatambulishwa, nikaonyeshwa na wachawi wenzangu pale. Na wale wachawi wakaelekezwa, wengine wakaambiwa kuanzia leo huyu ndo atakayekuwa na mzee fulani, lakini kwa nafasi fulani, na yeye ndo atakuwa ni mganga. Kwa hiyo yale yote mtakuwa mnayafanya yote
Mm.
mtakuwa mnapitia kwa huyu, na wale wote mtakuwa mnawaroga lazima taarifa afanyeje, aipate.
Okay, okay. Waripoti.
Ya, na yeye ndo atakuwa mganga.
Mhm.
Basi baada ya kuzungumza vile,
Mm.
yule mzee alikuja. Alikuja mzee kashika ile mkoba fulani akakaribu yangu. Akafika akanikabidhi ule mkoba.
Mm.
Alikuwa na mkuki akanikabidhi.
Mm.
Basi kisha yule mzee akageuka akatembea tembea, kuna moto unawaka.
Mm.
Basi mzee yule mzee moja kwa moja mpaka kwenye ule moto. Mimi nilihisi hata yule mzee labda atafikia pale labda asimame kwanza aombe hata msamaha.
Mm.
Basi yule mzee moja kwa moja mpaka kwenye moto mle. Ni kelele tu zilisikika.
Mhm.
Sasa nikasema mbona huyu mzee kaingia kwa haraka haraka sana na hata hakuogopa?
Mm.
Hapana.
Okay.
Kuna maswali nilijiuliza mengi kichwani pale, nikajiuliza majibu yake sikuyapata kwa haraka haraka.
Mm.
Nikataka niulize hata na wale watu wengine kwamba imewezekana vipi mnasema mtu mnataka kumla nyama afu kaenda kwenye moto moja kwa moja.
Mhm.
Lakini baadaye nikasema naweza nikauliza hili swali labda hata watu wakanicheka hapa nikaonekana.
Eh.
Nikamwambia lakini mke wangu anajua mambo mengi kashayaona haya.
Mm.
Tenda kumuuliza. Basi
Mm.
mimi nikaa nimenyosha ule mkuki wangu juu
Mm.
kuashiria kwamba nimekubali. Basi baadaye mimi nikarudi nyumbani.
Okay.
Nifika nyumbani namkuta mke wangu anajiandaa kutoka.
Mm.
Nikamwambia unaenda wapi? Akaniambia anaenda kula nyama. Nikamwambia hapana, kuna kitu nataka unisaidie.
Mm.
Akaniambia kitu gani mume wangu, na wewe ndio unataka uanze kutusaidia sisi? Nikamwambia ndio, mimi nitakusaidia, lakini hili nataka nijue mbona yule mzee alitoka haraka haraka sana na akaenda akaingia kwenye moto tu, na mlisema ndio siku ya kumla nyama.
Mm. Ndio. Mm.
Mke wangu akacheka. Akaniambia mume wangu ndivyo inavyokuwa.
Mm.
Nikamwambia kwa unataka kuniambia hata mimi mwisho wa siku itakuwa hivyo? Akaniambia ndio.
Mhm.
Nikamwambia hata haiwezekani.
Mm.
Akaniambia hii inawezekana.
Ehe. Ndio.
Tena inawezekana sana kwa sababu umeshaingia huko.
Eh.
Mume wangu inawezekana.
Mm.
Mzee nilipokuwa pale
Eh.
nikahisi kuchanganyikiwa. Basi unajua nilihisi kuchanganyikiwa.
Eh.
Baadaye nikakaa nikajitafakari sana, nikasema sasa
Mm.
kama na mimi kwa mwisho wa siku itakuja kuwa hivyo
Eh.
na nimekubali hiki cheo, nitajinasua vipi?
Eh.
Yaani maswala kana nayawaza mimi kichwani mwangu.
Najiuliza.
Najiuliza. Basi mke wangu alinishika
Eh.
kwa kunitoa ile hofu.
Okay.
Nikamwambia mume wangu, kama uliweza kuingia huku,
Mm.
basi kila kitu unatakiwa kukubaliana nacho. Na wewe umeshakabidhiwa ukubwa tayari mpaka hapo ulipo.
Sawa.
Una wasiwasi ya nini?
Eh. Mhm.
Nikamwambia mke wangu nimekosa la ghafla tu. Akanambia hata kama umekosa la mume wangu, lakini umeshaingia kwenye uchawi.
Eh.
Hata mimi kipindi kile wakati bibi ananiingiza huku,
Eh.
mbona mimi nilichukuliwa kizazi changu nikapelekwa kule? Nikamwambia na maana wewe hapo ulipo wewe huna kizazi. Akanambia mume wangu mimi kuja kuzaa ni ngumu.
Eh.
Nikamwambia kwa mimi na wewe tunakaa tuweze kupata watoto kamwe. Akanambia mimi na wewe kuja kupata watoto ni kazi.
Eh.
Nikamwambia hapana, siwezi kuishi na wewe afu tukose watoto.
Mhm.
Kama mimi nimeshakabidhiwa mpaka uganga mkuu, basi hili swala mimi nalimudu.
Mm. Ndio.
Nikamwambia kwa hiyo natakiwa tuje tuhame sasa. Akanambia tunahamia wapi? Nikamwambia tutaangalia sehemu ya kuhama ili tukatangaze uganga wetu, maana hapa kijijini baadhi ya wengi wanatujua, wengine wanatujua sisi ni wachawi, kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Eh. Mhm.
Mwanangu akaniambia hapana,
Mm.
tutakuwa hapa hapa tu. Mimi nikamwambia hapana, kwa hapa itakuwa ni ngumu,
Ndio.
tukatafute sehemu tutangaze na sisi jina. Basi wakati tumekaa tunakuwa tunajipanga kutafuta sehemu, mambo mengine akawa yanaendelea hapa na pale.
Mm. Mm.
Basi mzee, Kiingia ndani.
Ehe.
Nikakatoa kale kadude alikoniambia yule mzee.
Eh.
Maana mdole anaingia kwenye moto pale sikukatoa.
Mm.
Nikakatoa. Ni kama vile kailizi fulani tu kadogo kadogo tu, afu
Eh.
kana ming'ao ming'ao ya aina mbalimbali.
Ndio.
Basi sasa nikajiuliza huyu mzee kanipa kanini haka?
Eh.
Nikamwita mke wangu.
Mhm.
Nikamwambia hiki kina maana gani?
Eh.
Ako mke wangu akaniambia, mume wangu, hicho ndicho kila kitu.
Eh.
Hicho ndio kina mambo yote.
Mm.
Na nikamwambia kinatumika vipi hiki?
Mhm.
Akaniambia mume wangu, hicho huwa kinamezwa.
Eh.
Nikamwambia kinamezwa? Akaniambia ndio. Meza. Sasa kama nikikimeza hiki si baadaye nitaenda kukinya? Akaniambia hapana.
Ndio.
Unapokimeza hiki kuna sehemu kinaenda kinakaa.
Mm.
Na ndio maana hata siku ya wewe ukishafariki na unataka kumkabidhi mtu, basi huwa kuna namna ya kukitema
Mm. Ehe.
na wewe unatakiwa kumkabidhi mtu.
Mm.
Akaambia mume wangu, hicho kikisha kaa mwilini kwako kitakuongoza kwa kila kitu na kina nguvu nyingi sana.
Eh.
Akaambia ah.
Eh.
Basi nikasema siwezi kukimeza kwa wakati huu, nikakihifadhi.
Mm.
Basi siku hiyo usiku tukatoka mzee kwenda kwenye vingoma, si unajua tena
Eh.
mzee ingia kwenye uchawi, lakini una mambo yake, una raha yake na una tabu zake
Aha.
na una changamoto zake.
Ehe.
Basi tumeenda kwenye vingoma kucheza kule. Si unakumbuka watu walicheza sana.
Eh.
Cheza sana, mmecheza mno. Sasa mpaka tukajicheza mpaka majira kama saa 11 ndio saa 12, ni kama vile tumejisahau.
Ah, kuna karibia kufika eh.
Kukucha yani.
Mm.
Yaani mpaka mke wangu akaja akaniambia, mume wangu, kwani usiwaambie watu waende?
Eh.
Na wewe ndio kiongozi wao. Basi niamini nikamwambia watu, bana mtawanyike.
Mhm. Mm.
Watu wakawa wametawanyika, tumerudi majumbani.
Mhm.
Basi wakati tunarudi nyumbani, mke wangu akaniambia, lakini mume wangu, utaweza kuwaongoza watu kweli?
Eh.
Maana unaonekana kuna baadhi ya mambo huyaelewi.
Mm.
Akaniambia huyo mzee alikuwa ni mkali, alikuwa hataki masiala.
Mhm.
Kwa hiyo wewe mume wangu usiwe goigoi. Nikamwambia kweli mke wangu?
Mm.
Akaniambia ndio. Hawa watu wanahitaji kuwa goigoi ili kuwaongoza.
Eh.
Nikamwambia basi haina shida. Basi tulikaa pale kijijini kama mwezi.
Eh.
Mwezi uliofuata ilibidi sasa mimi nihame.
Eh.
Nilihama nikaenda kutafuta sehemu nyingine ya kuishi na pili niutangaze uganga wangu rasmi.
Ndio. Aha.
Basi mzee, tulitoka pale maeneo ya Magu
Mm.
tukahamia kijiji kimoja kiko ndani ya Magu huko
Okay.
maeneo ya Igunye huko.
Sawa.
Kaenda kule, tukawa tumenunua mashamba huko, tukajenga jenga vinyumba vya kufikia mimi na mke wangu.
Ndio.
Basi
Mm.
baadaye tukatoka na mke wangu tukahamia kule.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa na mambo mengi najua ya uchawi na uganga pia ukiwemo.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kilichonishinda kuhama pamoja na yale mentunge ndio ambayo mamisukula ambayo nilikuwa nimesha ya kusanya ndani kwangu.
Eh.
Basi tukawa tumehama nayo pale. Pale nyumbani nilimwacha dada yangu yule.
Eh.
Basi sisi tukawa tumehamia kule. Kule nilienda nikifahamika kama mganga.
Mhm.
Lakini bana, ndani ya uganga uchawi haukosekani. Basi tulifika kule wenyeji walitupokea.
Ndio.
Basi bana nikaanzisha maisha ya uganga kule. Wakawa wanakuja watu na watibu.
Mhm.
Pole pole, mwisho wa siku bana nikawa Concord. Nikawa mganga ambaye sasa naogopeka kwa mambo nayafanya.
Okay.
Maana nilikuwa na watumwa wachawi wangu, mchawi enda na mloga fulani bana. Yaani ukionekana wewe unaonekana ni mjanja mjanja sana, unajidai nini, kwa hiyo vijana wangu lazima wafanye kazi.
Ah. Lazima waharibu.
Lazima waharibu. Ndio hiyo nakwambia kwamba usione mmeshinda kwenye kijiwe labda cha kahawa, kuna mzee anakuwa anakupenda penda sana.
Mm.
Kuna wengine wanaweza kutoka sehemu kuja sehemu nyingine, akifika asitangaze uganga wake wala asionyeshe uchawi wake, lakini anakuwa bado yuko katika kile kile chama endelevu.
Eh. Eh.
Anaweza kukaa na nyie kwa miaka mingi sana, hamjui kazi yake.
Sa. Eh.
Nyie mnaonaga tu ni mtu kutoka kwake kwenye kahawa, kwenye kahawa nyumbani kwake, mpaka mjiulize huyu mzee huwa anakula saa ngapi?
Eh.
Bwana, wazee kama waogope sana,
Ah.
waogope sana.
Wanashinda tu kwenye vijiwe.
Yaani yeye anaweza ni mtu wa kushinda tu kwenye vijiwe akitoka pale nyumbani kwake. Ukimwona mzee kama huyo muogope sana.
Mm.
Na hela zake huwa akiomba, kanuni ya uchawi huwa tuombe hela kubwa.
Mm.
Mtu anaomba 100, 200,
Mhm.
500. Yaani akienda sana akizidisha ni 1000.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kutoa ile 10,000 sijui 50,000 laki ni kwa kutaka kwako wewe kupiga. Yaani kipendalo chako wewe.
Ah, ah. Okay.
Lakini wale wenyewe huwa wanaomba hela ndogo ndogo sana.
Mm.
Basi mzee, kuna siku moja
Mm.
wakati niko katika matembezi tembezi yangu
Ndio.
njiani bana, kuna mtu alitaka kuja kujipima uwezo kwangu.
Mm.
Nilitembea, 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 nilitembea.
Mm.
Kwa mbele nilisali kwamba kuna mtu ananisubiri.
Ukahisi?
Kuna mtu ananisubiri.
Sawa.
Nami nikasimama.
Mm.
Nikajipanga vizuri.
Mm.
Basi nikaenda kutembea.
Ehe.
Yule mtu tu alishangaa niko nyuma yake.
Eh.
Natembea naenda. Wala sikuwa hata naye muda. Akageuka akaniita.
Ndio.
Akaniambia, wewe unajifanya mambo mengi unayajua sana.
Ah.
Na umekuja kuniharibia kila kitu kwangu.
Aha.
Nikamwambiaje? Mimi nimekuja kama mganga tu.
Mm.
Nimekuja hapa kama mganga.
Mm.
Na nimekuja kutafuta maisha. Sikuja kutafuta vita.
Mm.
Akaniambia kuna mgonjwa wangu alikuwa atakuwa alete kwangu.
Eh.
Na kwa nini ulimtibu? Nikamwambia kwa sababu nilikuwa nataka nitangaze jina nijulikane. Na hii hata mkubwa wako anajua.
Ndio.
Akaambia na maana kuona mtu mwingine tofauti na huyo. Nikamwambia ndio wapo.
Mm.
Lakini hakuwepo design kama hiyo aliyokuwa nao mgonjwa wako wewe.
Mhm.
Akaniambia ah, sawa. Lakini kumbuka mimi nitakukomesha.
Eh.
Nikamwambiaje, kama unataka jua la kesho usilione na kilinge chenu chote kinichukie,
Eh. Ehe.
uje tena siku moja kuzungumza upumbavu wako.
Ndio. Mabishano.
Mabishano yale. Akanambia wewe unanitishia mimi? Nikamwambia tena, yani kama unataka jua la kesho usilione kwa sasa hivi,
Ehe.
nyanyua tena mdomo wako kuongea upumbavu. Basi mzee akataka kuwa mbishi yani, kwamba ni ile kwamba atoe skadi.
Eh.
Unajua kuna ile kutoa. Basi wakati tuko kwenye yale mabishano mimi na yeye yule bwana,
Mm.
mara ghafla yule bwana akawa ametupa skadi.
Mm.
Tupa skadi hivi. Basi mzee mimi pale nikawa nimepotea.
Mhm.
Kupotea na yeye akawa amepotea pale.
Ndio.
Basi mzee tukuje tukutane hewani.
Okay.
Basi mzee nilimpiga skadi moja.
Mm.
Akashuka mpaka chini. Ile bado akashuka chini anajipanga, nikawa nimeshafika nikamuongeza nyingine.
Mm.
Basi akapotea. Unajua ile mchawi akipotea,
Ndio.
wewe unakuwa unamuona.
Wewe unamuona.
Unaona.
Okay.
Basi pale pale na mimi nikawa nimepotea nimemfuata.
Mhm.
Akaenda akatua mpaka nyumbani kwake.
Mm.
Kafika nyumbani kwake hivi na mimi nikawa nimefika.
Okay.
Basi tulibishana sana pale nyumbani kwake. Akaniambia, wewe umejiona ni mjanja kwa leo kwamba umeniweza, lakini nitakutafuta tena.
Mm.
Mimi nikamwambia au nikuangamize kabisa? Akaniambia hapana.
Mm.
Niache na mimi nijipange. Alafu ipo siku nitakuja nije nikuonyeshe kwamba na mimi najua zaidi.
Okay, okay.
Nikamwambia mimi nilishajua hapo awali.
Mm.
Kwa hiyo nayajua mengi. Basi
Mhm.
baada ya hapo yule bwana mimi nikawa nimemwacha, nikawa nimejiondokea.
Ndio.
Nirudi mpaka kwangu. Nimefika tu nyumbani kwangu, nakuta kuna vijana wawili wamekuja ajili ya matibabu.
Mm.
Basi nimeingia na wale mabwana mle ndani kwenye kilinge. Basi nikawauliza majina pale, nikawauliza na jina la mama yao.
Mm.
Kisheria mganga anapotaka kukujua wewe,
Mm.
anapouliza jina la mama yako, basi kila kitu huwa kinaonyesha.
Ni kwa nini? Kwa nini jina la mama?
Jina la mama ndio limebeba vitu vingi sana kwa upande wa mtoto.
Okay.
Maana ndio damu tayari ya mama ile. Kumbuka mama anabeba tumboni, anambeba mtoto tumboni miezi 9.
Mhm.
Kwa hiyo kila kitu kitaka kukijua huwa ni kwa mama.
Au mama ndo halisi zaidi kujua huyu mtoto mwake baba, si unajua kuna mama wengine wanaweza wakasingizia tu wewe, umeelewa? Kwamba si unajua hizo zinatokea hata kwenye jamii kwamba unakuta mtu anaamini mtoto ni wa kwake, lakini unakuta sio.
Ila mama ndo anajua zaidi. Basi
Mm.
yule kijana nikamwambia, ni kweli unahitaji tiba.
Mm.
Kule kazini kwako kuna mtu anakuchezea.
Mhm.
Basi yule jamaa aliniambia, nani huyo? Nikamwambia mimi siwezi kukutajia, ila naweza nikakupa tu dawa utakwenda kutengeneza na ili mambo yako yakae sawa.
Mm. Mm.
Na huwa iko hivi, mganga anapokupa dawa kwenda kutengeneza, sio kwamba ukifika kutengeneza wewe ndio inakuwa moja kwa moja umekuwa umefaulu.
Mm. Okay.
Mganga anapokupa zile dawa kwenda kutengeneza, huwa kuna mtu
Mm.
ambao wewe huwezi kumuona kirahisi rahisi, anakupa unaenda naye.
Ah.
Wewe unaona umeondoka wewe kama wewe, lakini yule mtu huwa anakupa unaenda naye.
Ah, okay. Mm.
Na yule mtu anaenda kukamilisha lile swala la zile dawa.
Okay, okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo yule mtu anakuwa anatoa ripoti.
Mm.
Yaani kama vile umeenda na umefungiwa GPS, kwamba mganga anakuwa anaona kwamba kweli huyu katengeneza dawa na kafanya hivi.
Okay.
Kwa hiyo na yeye mganga huko anabaki anafanya ya kwake.
Sawa.
Basi yule bwana mdogo akawa ameenda kweli zile dawa nilivyokuwa nimemuelekeza akawa ametengeneza.
Mm.
Basi kwa sababu mimi nilikuwa naona, ilibidi nikamilishe lile swala.
Mm. Okay.
Lakini wakati anaenda kutengeneza zile dawa yule bwana, kuna sehemu alipita.
Mm. Unasema ulipita.
Sehemu alipita.
Okay.
Kawaida dawa unapopita sehemu hasa kwenye sehemu ya mikojo,
Mm.
afu ukajikuta na wewe ile sehemu umefika labda na wewe umeingia chooni umekojoa, basi zile dawa unakuwa umezimaliza nguvu.
Mm.
Kwa hata kama kazi itafanya, haitafanya vile inavyostahili.
Okay.
Ni kama vile mkosi fulani tayari unakuwa umeshazitia.
Okay. Ah, kanuni ya kishirikina.
Yeah. Basi yule bwana mdogo akatengeneza zile dawa.
Mm.
Yule mtu akati anakuja ile eneo kweli aliziruka. Zilimpata, lakini sio kama vile ilivyokuwa inastahili impate.
Ah.
Mimi niliona Basi
Mm.
nikajua tu kwa sababu hii dawa haijakamilika kile, haijakamilisha kile ambacho nilikuwa nimekiagiza, basi bwana mdogo atarudi.
Mm. Sawa.
Basi yule bwana mdogo akawa amerudi.
Mm. Mhm.
Rudi akafika akanielezea, bana nilifanya lakini yule mtu naona bado kama vile iko vile vile yani.
Mm.
Nikamwambia kuna sehemu ulikosea.
Ndio.
Akaniambia kwa nini tunafanyeje? Nikamwambia cha kufanya, yule bwana mdogo kuna kitu ambacho alikuwekea wewe unacho.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unahitaji tuje nikuoshe kwanza, alafu nikupige na nyungu, alafu kuna sehemu tutaenda.
Mm.
Basi yule bwana mdogo akaniambia sawa. Kishuka akaja akatoa nishanda zile dawa pale, nikaa nimemtengenezea, nikaa nimempiga na nyungu kadhaa.
Mm.
Basi tukawa tumeondoka na mimi na yule bwana mdogo. Bana uganga uone,
Okay.
kutoka na yule bwana mdogo.
Mm.
Yeye anaona yuko na mimi, lakini mzee mimi niko mara mbili hapa pale.
Ndio. Uko mara mbili.
Yeah.
Mhm.
Na maana niko anaona niko katika mazingira ya kawaida, lakini mimi tayari nimeshavaa na uganga wangu na uchawi wangu ninao pale. Kwa hiyo niko kamili kwa kila kitu.
Yeah. Okay.
Basi tukaondoka mpaka ofisini kwake pale. Fika pale ofisini, nikamwambia simama hapo nje.
Mm.
Akawa amesimama nje, nikaingia mle ndani mzee.
Mm.
Kwanza kutazama kule ndani, maana ukashika mailizi mengi sana kwa kila sehemu.
Okay, okay.
Basi nikaanza kwanza kupambana na yale mailizi. Maana ilikuwa ni kazi sana.
Mm.
Usione mganga kafika sehemu kuona akafanya dakika mbili tatu kaingiza mkono akachukua ilizi.
Mm.
Bwana mzee wangu kuna vita kali sana.
Okay.
Kwanza niliponyosha mkono kuchukua ile ilizi kwanza nikapigwa skadi.
Mm.
Nikabidi tena nirudi nyuma.
Mm.
Nikatoa kibuyu changu kwa kuna dawa mle. Nikachukua ile dawa nikaipikisha kwenye mikono. Nikatengeza ishara ya moto kwenye mikono yangu.
Okay.
Basi nikapeleka kwenda kuichukua ile ilizi. Niliposogea hivi ilizi ikafocus kama vile imetuna hivi.
Mm.
Basi na mimi nikazidi kuisogezea ile mikono yangu maana ilikuwa inawaka moto. Basi mwisho wa siku nikaona ile ilizi inatulia. Basi nikaa nimeishika mzee. Ile kuishika ile ilizi, bwana mikono ilitetemeka sana.
Yeah.
Yaani pamoja na uganga wangu ule, mikono yangu ilitetemeka sana.
Mhm. Okay.
Basi nimesimama mpaka eneo la mlango pale.
Mm.
Nikachukua tena ile dawa nikaa nimepulizia mle ofisini.
Mm.
Nimepulizia mle ofisini, nikatoka mpaka nje.
Mm.
Nikamwambia bwana mdogo, hiyo ofisi yako inahitaji uje uioshe.
Okay.
Maana ilizi ambayo ilikuwa inasumbua sana nimeitoa.
Mm.
Kuna ilizi zingine ndogo ndogo ambazo utakuja mimi nitakupa maelekezo utakuja kuzitoa.
Okay.
Akaniambia kwa nini kama wewe mganga umeshafika hapo usifanye kazi? Nikamwambia kazi kubwa nimeshaifanya.
Mm.
Hiyo ni kazi ndogo tu iliyobakia.
Sawa.
Basi mzee mimi nikaa nimeifunga ile ilizi vizuri, nikaa nimeweka mfukoni, nikaa nimetoka. Nimetoka wakati natembea
Mm.
kwenye kundi la watu, niligongana na mtu
Mm.
mwanamke.
Mwanamke.
Lakini nikawa kama vile nimepigwa na shote baada ya kugongana na yule mwanamke.
Okay, okay.
Basi yule mwanamke alisimama akaniangalia na mimi nikamwangalia.
Mm.
Lakini taswira kama ikawa inakuja hivi kama kuna sehemu nishaye kumuona. Lakini baadaye nikaachana naye.
Mm.
Endelea na mambo yangu. Nifika nyumbani kwangu, ile ilizi nikafika sehemu nikahifadhi. Usimwone mganga akachukua ilizi ukafikiri labda ataenda kule atafika ataichoma moto.
Yeah.
Ile huwa ni mazingira tu anakufanyia wewe kuona vile.
Ah, sawa.
Ila ile naye huwa anaenda kuitumia kwa shughuli nyingine.
Ah, okay.
Huwa anafanya anavyojua yeye, mwisho wa siku ilizi inatulia, anafungua anaangalia ni dawa gani zilizoko mle, basi zile dawa anakuja kuzifanyia kazi.
Mm. Yeah. Sawa.
Na mimi ndo nilifanya hivyo.
Mm.
Basi ilipofika usiku ilibidi niwaite watu wote.
Mm.
Tukakutana pale uwanjani. Nikawa nimewaagiza, nikamwambia ni muda wa kutoa sadaka.
Mm.
Kila mmoja wenu anahitaji atoe sadaka, tena kwa haraka iwezekanavyo.
Mm.
Ila anayejua wakati kumefika atakuwa afanye hivyo.
Okay.
Basi kuna mama mmoja yeye alikuwa hana mtoto.
Hana mtoto.
Hana mtoto.
Mm.
Yeye akasogea mbele akaniambia, mkuu, mimi mpaka hapa nilipo sasa hivi sina mtoto.
Mm.
Na muda wangu wa kutoa sadaka umefika.
Muda wa kutoa sadaka umefika. Ehe.
Utanisaidiaje?
Ehe.
Nikamwambia fanya uwezavyo, kikubwa tupate sadaka.
Kikubwa sadaka ipatikane.
Sadaka ipatikane. Basi yule mama aliniomba sana, akaniambia kwa sasa siwezi, labda unisaidie.
Ndio.
Basi yule mama nikamwambia kwa sababu wewe kwako una mashamba, itabidi utoe mashamba matatu.
Unamwambia hivyo?
Yeah. Akaniambia mbona ni mengi sana. Nikamwambia utakuwa ufanye hivyo ili niweze kukusaidia.
Ndio.
Muda wa sadaka itakapofika mimi nitakusaidia.
Ndio.
Akaniambia naomba nitoe hata moja. Nikamwambia kutoa moja ni ngumu. Toa matatu.
Okay.
Ili wananzengo atakapokuja kulima chakula cha kuja nacho ngomani, ili chakula kiwe cha kutosha.
Ndio.
Basi mama akaniambia basi naomba nitoe mawili na lile shamba langu lingine nitatoa mavuno yale. Nikamwambia sawa. Basi wakati wako pale wanaendelea kucheza yale mangoma, huwezi amini mzee, alipita mtu. Ilikuwa ni kama majira ya saa 10.
Saa 10.
Ya. Pita mtu. Mimi nikawa nimesimama nimemwangalia yule mtu. Kwa hali ya kawaida yule mtu alikuwa ni kama vile muumini.
Muumini fulani.
Muumini fulani, na maana alikuwa anatoka kwenye kama sio kwenye ibada, kwenye mizunguko yao ya shughuli za kidini. Basi mimi nikabidi niwastopishe wale kile kilichokuwa nakifanya. Yule bwana akapita, akafika paka mwisho ule uwanja. Akasimama. Yule bwana naye kama vile alikuwa na jambo lake anataka kulitenda pale. Basi mzee, mimi nione tu ishara ya moto kama vile kumshtua yule bwana.
Okay.
Hapana, yule jamaa alikimbia sana. Basi tukajikuta sisi wote pale tumecheka. Wote tulicheka.
Sawa.
Na cheka yetu sisi wote tunacheka kama kawaida, lakini kwa mtu wa kawaida huwa unaweza ukasikia kama vile ni mbwa wanalia kwa wingi sana, tena kwa kupokezana.
Mbwa. Okay.
Kama ushakusikia mbwa anabweka sana, ukaona hii ni hali ya kawaida tu, ni mbwa kwa fulani, lakini basi bana, hii ni watu wanakuwa wanacheka saa zingine kama wachawi yani.
Ndio. Okay.
Basi kulipokucha asubuhi, mimi nikatoka.
Ndio.
Nikamwaga mke wangu pale, nikamwambia nenda mjini. Akaniambia utachelewa, nikamwambia hapana, siwezi kuchelewa. Ila tu kuna bwana mdogo naenda kumuona kule, alafu nitarudi.
Yeah.
Basi nikaa nimeondoka, nimeenda paka ofisini kule bwana pale. Nilipofika, aliponiona tu akaniambia mzee, nakuja.
Ndio.
Basi nikakaa pale nje nikamsubiri. Hakuchelewa, akawa ametoka na yeye akawa amekuja.
Okay.
Nikafika nikampa ile dawa, nikamwelekeza jinsi ya kutengeneza. Basi mimi nikaa nimejiondokea. Naanza kushuka zile ngazi za pale ofisini kwake yule bwana mdogo, nikakutana na yule binti ambapo tuligongana mara ya kwanza siku natoka pale.
Okay.
Ilibidi safari nimsimamishe. Tukasalimiana. Tusalimiana kwa kupeana mikono. Ila kutokana mimi nilikuwa ni mshirikina
Yeah.
bwana, nilihisi maumivu sana kama vile mkono wangu unawaka moto. Nilivumilia kwa kuondoa ile, yani kutoonyesha ile hofu kwamba kuna kipi kinaendelea pale.
Okay.
Basi tusalimiana sana kwa muda mrefu pale, tumeshikana mkono, baadaye tukawa tumeachiana. Nikamuuliza, bana, nilishe kukuona wapi? Akaniambia hata mimi nakufananisha hivi. Nikamwambia hakuna sehemu tulishe kuonana. Akaniambia sijui, lakini na mimi nahisi kuna sehemu tulionana. Basi tukakaa kimya kama sekunde kadhaa.
Ndio.
Baadaye akaniuliza, kwani wewe ni mwenyeji wa wapi? Basi ile nataka tu kumwambia mimi ni mwenyeji wa Magu. Huku juu kuna watu wakawa wanakuja wanateremka kwenye zile ngazi.
Okay.
Kwa hiyo nilimwambia basi siku nyingine tukikutana tutaongea zaidi.
Sawa.
Tukawa tumekatisha ile maongezi pale. Basi mimi nikaa nimejiondokea. Lakini niliondoka huko namtafakari sana yule binti. Ana nguvu za aina gani?
Sawa.
Na mbona wakati nasalimiana naye pale mkono wangu ulikuwa unasikia maumivu sana kama naunguzwa na kitu.
Ndio.
Basi moja kwa moja mzee, mimi nikaenda mpaka nyumbani. Nikaingia kwenye kilinge. Basi nikaanza kutafakari sana.
Ndio.
Yule binti. Nikapiga maramli yangu pale. Kila nikipiga ramli mzee jibu haliji. Kila nikipiga ramli kumtafuta yule binti jibu haliji. Nilihangaika sana mpaka mke wangu alipoivisha akaja kuniita. Basi wakati tumekaa tunakula, nikamsimulia yule mke wangu, bana leo nimeenda kule ni 1 2 3 kimenitokea. Akaniambia kwa nini usimuulize yule binti? Nikamwambia sasa tunakutana tu mazingira kama yale. Akaniambia lakini kumbuka wewe ni mganga. Pili wewe ni mchawi maarufu. Kwa nini tu siku moja tusitoke tu usiku tukamtembelea?
Okay.
Nikamwambia basi nitafanya hivyo. Siku nikutana naye nitajua jinsi gani ya kumpata.
Okay.
Basi mzee tukawa tumekula pale. Lakini bado mimi wazo liko kwa yule binti, je, ni nani?
Sawa.
Basi nimekaa nyumbani nimetulia kama mida saa 7 hivi. Nikasikia hodi. Natoka nje namkuta yule mama. Akakuja ananiambia, bwana mkuu, lile jambo ulilonituma nimelitekeleza.
Okay.
Basi nikamwambia ni vizuri. Basi ilifika usiku tukawa tumekutana yale mazingira. Sasa mzee, iko hivi.
Ndio.
Mnapokutana katika yale mazingira ya usiku, kila mtu huwa anakuja kwa staili yake tofauti.
Ndio. Sawa.
Basi kuna mtu alikuja, lakini alikuwa katika umbile la bundi, lakini hakutaka kubadilika na akawa amekaa kwenye mti muda mrefu sana hataki kushuka pale.
Vile vile kama bundi.
Vile vile kama bundi.
Okay.
Basi mimi nilimskani mzee, maana uwezo nilikuwa nao. Nikamskani pale alipokuwa. Kutoka kumskani hivi, nikawa nimeshampata. Ibidi niwatoanishe wale vijana wangu kwa haraka sana.
Okay.
Nikamwambia hii vita iliyoko hapa nyinyi hamuiwezi. Yule mnamuona pale mnaona ni mwenzetu.
Yeah.
Lakini ikaja kishari, sio kiheri.
Kaja kishari. Sawa.
Basi wakati nawatawanyisha mzee, basi yule bwana aliachia skadi pale alipokuwa amekaa.
Yeah.
Mzee yani ilikuja pale ikatawanyisha kila kitu vilikuwa pale. Basi watu wengine waligeuliwa pale, wengine wakasambaa kwa mazingira tata. Basi mimi mkuu wa kilinge ilibidi nipambane naye yule bwana.
Pambane naye.
Nipambana naye sana.
Nikishika simu huwa naandika point maswali fulani ya kukuuliza.
Ndio.
Ehe, endelea.
Basi pambana naye sana pale. Bwana yule bwana alikuwa ni mzito safari hii. Yule bwana nilimpiga maskadi mpaka akimbilia nyumbani kwake.
Yeah.
Nikajiuliza bwana amepata wapi nguvu?
Yeah.
Mbona anataka kuwa hatari hivi?
Ndio.
Basi mzee nikakumbuka kwamba kuna kale kailizi nilipewa sijawahi kukameza.
Ndio.
Basi mzee nilikatoa kale kailizi ili nikameze.
Sawa.
Basi ili nataka kukameza hivi, yule bwana akacheka akanambia, hata kama ukimeza hiyo haitakusaidia, maana tayari umeshaiacha kwa muda mrefu. Nikamwambia wewe umejuaje? Akanambia ninajua kwa sababu hata mimi nilipewa kama hiyo na mimi nilifanya uzembe kama wewe.
Ndio. Yeah.
Nikamwambia sasa sikiliza, vita hii ya kupambana mimi na wewe itaisha lini? Kama nilikuchukulia yule mtu, nilikwambia shida yangu, mimi nataka nitangaze jina.
Sawa.
Au wewe hutaki mimi mwenzako niwe maarufu? Ndugu yangu, mbona wewe ni maarufu, acha na mimi nikuze jina. Akanambia yule mtu alikuwa ni muhimu sana kambini kwetu,